Okay, ninayekualika katika kipindi hiki cha Mamboleo, langu jina ni Salome Mlai. Makinika nami wasaa huu ninapoanza hadi pale nitakapofika tamati. Na tuanze sasa na vichwa vya habari ambavyo vina trendi ndani na nje ya Tanzania. Tukianza na Tanzania, ni baadhi tu ya habari za michezo ambazo zina trendi kwa Julai 29 ya leo. Tunaelekea mwisho wa mwezi. Jamani, mwezi nilikuwa nauona mrefu lakini Mungu ni nani? Tukianza na Tanzania, miongoni mwa vichwa vya habari ambavyo vina trendi ni kwamba Yanga yamtambulisha Peter Shalulile huku mashabiki wakijadili uwezo wake wa kuiongoza safu ya ushambuliaji msimu mpya. Yaani ukikutana na mashabiki wa Yanga, Shalulile hivi, Shalulile vile. Okay. Habari nyingine, I mean kichwa kingine cha habari ambacho kina trendi ni pamoja na Pacome Zouzoua aondolewa kwenye mfumo wa usajili wa Yanga, jambo lililozua mjadala mkubwa miongoni mwa washabiki. Wanajiuliza kulikoni? Nimekuambia katika lile lisaa la pili tutamzungumzia Pacome kwa marefu na mapana. Kwenye kile kipengele cha mchezaji wa siku tutamzungumzia huyu jamaa. Simba ya achana na Mohamed Bajaber kabla ya kuanza msimu wa mwaka 2026 2027 ni kichwa kingine kinacho trendi. Simba yaendelea kutambulisha nyota wapya ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya msimu wa ligi kuu. Ratiba ya ligi kuu NBC mwaka 2026 2027 yaendelea kujadiliwa. Kariakoo Derby ya kwanza imepangwa kucheza Oktoba 10. Na mashabiki wa Yanga na Simba wajadili ujio wa VAR kwenye ligi kuu Tanzania msimu ujao. Siku zilizopita nadhani kama sio wiki hiyo, wiki iliyopita wapo kwenye moduli ya 5 kuhusiana na VAR ili itumike kisawasawa. Wale wanaojifunza matumizi ya VAR. Tukigeukia pale Ulaya, vichwa vya habari ambavyo vina trendi pale Ulaya ni pamoja na Zinedine Zidane atambulishwa rasmi kuwa kocha wa timu ya taifa ya Ufaransa. Habari inayotikisa soka la Ulaya ndio hiyo hapo. Na vilabu vikubwa vya Ulaya vinaendelea na usajili wa mwisho kuelekea kuanza kwa ligi mbalimbali mwezi Agasti, huku tetesi za wachezaji zikiongezeka. Yes, kwa hiyo vichwa vinavyovuma huko kwenye mitandao ya kijamii: Shalulile afunga kazi Yanga, Bajaber agana rasmi na Simba, Pacome nje ya kikosi cha Yanga, VAR kuanza kutumika ligi kuu Tanzania na Kariakoo Derby yapangwa kufanyika Oktoba 10. Hii ni katika kile kipengele cha vichwa vya habari vinavyo trendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tukigeukia katika kipengele cha uchambuzi wa mechi, tuchambue mechi ambazo zimechezwa jana. Nyie, Singida jamani wako vizuri, mimi niliwaambia hii timu mimi naipenda. Japokuwa jana nilitabiri kwamba wangeshinda mabao mawili, wakasema wewe ni nani, tunazidisha mara mbili. Okay, tukianza uchambuzi wa mechi za jana, CECAFA Kagame Cup pale Pele Stadium Rwanda. Tukianza na timu ya Singida Black Stars ambao walicheza na Mogadishu City. Singida waliibuka na bao 4-1 baada ya kupoteza mchezo wa kwanza dhidi ya Jamusi Sports Club. Singida iliingia ikiwa na presha ya kutafuta ushindi, na ingawa Mogadishu City walitangulia kufunga dakika ya 10 kupitia Nabi Bangoura, Singida ilijibu haraka kwa kusawazisha dakika ya 13 kupitia kwa Henry David, kisha Matthew Tegisi akaifungia bao la pili dakika ya 16. Henry David aliongeza la tatu kabla ya mapumziko, huku Tegisi akihitimisha ushindi kwa bao la 4 katika kipindi cha pili. Singida, bravo. You did well. Kilichowapa ushindi Singida, walionyesha uwezo mkubwa wa kurejea mchezoni baada ya kuruhusu bao la mapema na walitumia vizuri nafasi walizotengeneza mbele ya lango. Na vile vile ushirikiano mzuri wa Henry David na Matthew Tegisi uliisumbua safu ya ulinzi ya Mogadishu City. Alright, usituchukulie poa. Singida vile vile walitawala eneo la kiungo na kucheza kwa kasi kubwa baada ya kusawazisha. Haya, wanasema penye mazuri hakukosekani changamoto. Madhaifu ya Singida ni kwamba Walikuwa wazembe mwanzoni mwa mchezo na kuruhusu bao la mapema. Manake wangekuwa na umakini hata lile bao la kwanza lisingeingia kabisa kabisa. Kwa hiyo lile bao la kwanza liliwashtua likawarudisha kwenye mfumo. Wakashtuka, sasa acha tuwaoneshe. Bado walionekana kuwaacha wapinzani wapate nafasi za kushambulia kabla ya kuimarika. Kwa hiyo Singida wanachopaswa kuboresha ni umakini katika dakika za mwanzo na mpangilio wa safu ya ulinzi wakati wa mashambulizi ya kushtukiza, yaani counter attacks. Tukigeukia klabu ya Simba na Jamusi, Simba ameamua bwana, kwenye mechi hizi hatupi magoli kabisa, lakini mpira uwanjani unachangamka. Ehe, okay. Simba ilitawala sehemu kubwa ya mchezo na kutengeneza nafasi nyingi zaidi za kufunga, lakini ilishindwa kuzitumia. Jamusi walicheza kwa nidhamu kubwa ya kujilinda na walionekana kuridhika na sare iliyowafanya waendelee kuongoza kundi. Tukianza na klabu ya Simba, mambo mazuri kuhusu klabu ya Simba ni kwamba walimiliki mpira kwa muda mrefu, walidhibiti mchezo hasa katika kipindi cha pili na walitoa presha kubwa kwa Jamusi na kuzuia mashambulizi mengi ya wapinzani. Madhaifu walionayo Simba, madhaifu yaliyoonekana katika mechi ya jana ni kwamba kumalizia nafasi kulikuwa dhaifu, yani finishing kulikuwa dhaifu, na nadhani ndio sababu ni miongoni mwa sababu zilizopelekea wao kushindwa kupata goli. Ubunifu wa mwisho haukuwa wa kutosha kuvunja ukuta wa Jamusi, yani final pass. Na washambuliaji walikosa utulivu wanapofika eneo la hatari, ni kama walikuwa wana panic jamani. Na kasi ya kucheza ilishuka katika baadhi ya vipindi, jambo lililoruhusu Jamusi kujipanga upya. Kwa hiyo Simba, klabu ya Simba wanatakiwa kuboresha, kuongeza ubora wa umaliziaji wa nafasi, kutumia zaidi mipira ya pembeni na krosi zenye ubora, kuongeza kasi ya mzunguko wa mpira dhidi ya timu zinazojilinda kwa wingi, na washambuliaji wawe na maamuzi bora ndani ya boksi badala ya kuchelewa kupiga mashuti. Jamusi walifanya nini? Kitu gani ambacho walikifanya vizuri? Walikuwa na nidhamu kubwa ya kujilinda na walifunga njia za katikati na kuwalazimisha Simba kushambulia pembeni. Na Jamusi walionyesha utulivu na mshikamano kwa dakika zote 90, jambo lililowasaidia kupata sare muhimu, yani bila mabao, bila kufungana, 0-0. Kwa hiyo kwa kuhitimisha, Singida Black Stars walionyesha tabia ya timu bingwa kwa kurejea kutoka nyuma na kushinda kwa mabao mengi kutokana na umaliziaji mzuri na ubora wa safu yao ya ushambuliaji. Klabu ya Simba walicheza vizuri katika ujenzi wa mashambulizi na umiliki wa mpira, lakini walikosa jambo muhimu zaidi ambalo ni mabao. Bila kuongeza makali ya ushambuliaji na ubunifu katika eneo la mwisho, watapata ugumu dhidi ya timu zinazocheza kwa kujihami. Yes, hii ni katika kile kipengele cha uchambuzi wa mechi.